Waasi kutoka eneo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia wameripotiwa kuuteka tena mji wa kihistoria wa Lalibela, na hiyo ni kwa mujibu wa mashuhuda katika eneo hilo. Inaripotiwa kuwa hakukuwa na makabiliano ya silaha katika mji huo ambao umetambuliwa na Umoja wa Mataifa kuwa ni urithi wa dunia. Mji wa Lalibela, makao ya makanisa ya kale yaliyochongwa kwa miamba, ulikuwa umetekwa na wapiganaji wa Tigray katika mwezi wa Agosti, lakini wakaupoteza udhibiti wake kwa vikosi vya serikali siku 11 zilizopita. Vikosi vya serikali katika siku za hivi karibuni vimepiga hatua katika vita hivyo vya wenyewe kwa wenyewe vya mwaka mmoja ambavyo vimesababisha mzozo wa kibinadamu. Kaskazini mwa Ethiopia kunakabiliwa na njaa, huku zaidi ya watu milioni 9 wakihitaji msaada zaidi wa dharura wa chakula katika maeneo ya Tigray, Amhara, Afar, na hiyo ni kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa. Shahidi mmoja amewaambia waandishi wa habari, hasa shirika la habari la Reuters, kwamba vikosi vya serikali ya majimbo vimeanza kuondoka katika eneo la Lalibela usiku wa Jumamosi. Akinukuliwa amesema kwamba kikundi cha mwisho kiliondoka asubuhi ya leo na kuwa walisikia milio ya risasi kwa mbali usiku wa jana, lakini vikosi vya Tigray vikauteka tena mji wa Lalibela bila makabiliano ya risasi. Tigray People's Liberation Front, yani TPLF, imesema katika taarifa iliyonukuliwa na shirika la habari la AFP kuwa imeanzisha mashambulizi ya kujibu makabiliano katika maeneo tofauti ikiwemo mji unaoitwa Gashena karibu na Lalibela. Msemaji wa TPLF Getachew Reda ameandika ujumbe kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Twitter kuwa vikosi vyao vimeanza kufanya vyema. Hakuna tamko lolote kutoka serikalini, lakini siku ya Jumamosi ofisi ya waziri mkuu Abiy Ahmed iliweka ujumbe kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter kuwa amerejea vitani na kwamba vikosi vya serikali vilikuwa vimekomboa miji kadhaa tena iliyo muhimu katika barabara kuelekea mji mkuu wa Tigray, Mekelle. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Lakini pia usisahau kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia Google na kusearch www.sns.co.tz. Mimi naitwa Harith Jaha.